Hatimaye tena tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi. Hii hapa sound ya Mgojo Sound, sound ya Falu DJ, sound ya Baba la Baba ndani kwenye kipaza tena. Twazidi kusonga na jabali bomba zaidi. Hii hapa episode ya 17 tu. Watala binti usipate moto usipate joto. Burudani bado iko sehemu salama zaidi. Picha inakwenda kwa jina la Bon Appetit, Your Majesty. Na hii hapa ni sound yao, sound ya baba wao, sio? Tuguse pale ambapo tuliishia katika episode ya 16, if I'm not mistaken. Tuanzie hapa. Basi kutokana na hali ya uvumi na ubishi uliokuwepo, mfalme aliamua pia katika nafasi hii ya kwamba hata raundi ni kama ya kwanza tu. Kwa hiyo katika raundi ya pili pia anasema hapa kitu ambacho kitaweza kutoka ni tai, ikiwa anamaanisha sare ya pili. Kwa hiyo nafasi ambayo tukiwa imebakia tu ni katika raundi ya tatu ambayo ndio itakuwa ya final ya kuweza kumpatia mshindi tu, kwa sababu pamoja na kile ambacho kinaendelea kutoka kwa Yun, mjumbe kutoka Ming, amekuwa akizidi kumkandamiza binti kwa kumpatia maksi ndogo sana, tofauti na mfalme anavyowapatia watu wa Ming. Sasa Imwamba aliona ni kama iko sawa zaidi, kwa hiyo alichoamua kwa wakati huu ni kutangaza tena sare, lakini sasa imebakia raundi moja tu. Anasema kesho ndio itakuwa siku ya raundi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kutambua nani bingwa wa mapishi kati ya watu ambao wanatokea Ming na watu ambao wanatokea Joseon. Lakini pia kwa wapishi wazidi kupigana vijembe tu na kuzidi kutambiana sana ya kwamba kinachosaidia ni sare tu. Lakini pia anasema kwa wakati huu yeye alikuwa ni mtu ambaye ameshinda. Na anasema anasubiria matokeo ya kile ambacho kinaweza kaja kafuata katika raundi ya mwisho zaidi. So huyu kutoka Ming alishukuru sana, wanamuita Chief Bairong, mwamba kwelikweli wa kazi, kizazi zaidi usio. Basi walikuwa wanaweka mikakati zaidi akajua nini ambacho atakiandaa siku ya kesho. Lakini binti aliwashukuru sana watu wote ya kwamba kila kitu kimeenda kwa sababu ya sapoti yao na sio kwa sababu ya ubora alionao yeye, bali muunganiko na umoja wa kile ambacho kinafanya kutengeneza mlo ulio kamili zaidi. Hatimaye tena tuzidi kusonga tu, kwa usipate moto usipate joto zaidi. Yaka ni kamuunganiko ambako kona kupatia tu. Wasi wa binti alidungua alama moja na watu kutoka Ming walipata alama 8. Hii ndio iliyomkera sana The King mpaka akaona katika mashindano kuna namna kuna jambo halijakaa sawa zaidi, kwani kila wakati bibi amekuwa akipata alama ndogo tu, na yote yanasababishwa na upendeleo ambao unasababishwa na mkali Wasima Yuguk kutoka Ming pale. Lakini sasa The King aliweza kumwambia Yukun, kwa hiki ambacho unafanya kuna wakati itakuja kufanya busara ishindwe kufuata mkondo wake na kuweza kutengeneza nafasi ya kuweka kitu ambacho kitakuwa ni kama fair competition. Lakini pia sasa leo binti aliweza kupata mwaliko kwamba The King anahitaji kumwona kabla ya fainali. Anasema leo umefanya vizuri sana, lakini pia nafikiri pointi yako ilikuwa ni njema sana, hivyo ni vyema kama utaweza kupata chai. Lakini anamwambia binti hiyo sio pombe, kwa hiyo asiwe na wasiwasi wote, mambo yatazidi kusonga kitaalamu zaidi. Lakini mwamba kuna kitu ambayo nazidi kuambamba katika ufahamu wa akili wake na pembeni ya moyo wake juu ya binti wa kufahamika kwa jina la Yeon. Yeye anamuita Kukioni au kipenda anamuita Guio, yaani mzimu wa kike. Basi binti asema ndaweka uaminifu wangu sana juu ya kile ambacho kiko mbele yangu, kwa sababu najua kwa wakati huu natakiwa nihakikishe natengeneza nafasi ya kuweza kupata ushindi ili kuliwakilisha taifa lako la Joseon. Lakini mwamba isema kama inaonekana kutakuwa na kitu cha tofauti, bora tuweze kuahirisha tu. Lakini binti anasema sio kwa sababu ya nguvu zangu, tayari nimekuwa na muunganiko wa watu ambao tunashirikiana vyema kuweza kutengeneza chakula ambacho kinakuwa bora zaidi. Lakini mwamba ambaye vipi juu ya Chusang ambaye anatakiwa alete mfuniko ili uweze kufanikisha kupikia hiyo kuka yako. Lakini kwa bahati mbaya kakombe kalimwangukia binti. Lakini binti alisema kwa sasa yuko sawa tu, kwa hiyo hana mashaka yote. Lakini The King alitoa amri moja tu kwa Enuchi Yun. Anasema kisha anamtafuta daktari wa Paris aweze kumtibu binti majeraha alionayo haraka sana kabla ya shughuli ya kesho kwenda kuanza. Hata binti kwa wakati huu alishangaa sana, Kwa sababu mtu amwambia, yaani unavyosikia maumivu mimi nasikia mara mbili ya maumivu ambayo unayasikia wewe. Basi baadaye binti aliweza kupatiwa matibabu, lakini kwa Queen kalikuwa ni kamzozo, kwa sababu gundua mambo yameenda tofauti zaidi. Lakini sasa kwa Prince Jason kombo na komba mzigo wote. Lakini pia upande wa pili kwa mtaalamu Yuku anaambia hakikisha wanashinda katika raundi ya mwisho kwa sababu hawana cha kupoteza katika taifa la Joseon. Sasa binti anaandaa vitu ambavyo vitaweza kutumika katika shindano la kesho, na hatimaye imefika siku ya shindano. Hii hapa ni final. Anasema katika uandaji wa shindano la leo tunaenda kuandaa supu ya ginseng. Hii ginseng ni dawa moja maarufu sana Korea. Lakini sasa hapa ni supu yake ndio inakwenda kuandaliwa zaidi. Basi anaambia kila mtu ajiweke sawa zaidi kwa sababu mashindano yanakwenda kuanza sasa, na hii hapa ni katika raundi ya mwisho, yani final episode ya mapishi. Sasa binti anafikia ni nini ambacho ataweza kukifanya kwa wakati huu. Hivyo aliweka muunganiko wa pishi wake watatu juu ya kile ambacho anahitaji kukiandaa kwa wakati huu na kutengeneza nguvu ya kwamba lazima hakikisha wanatengeneza kitu sahihi kwa wakati sahihi zaidi. Alisema lakini plan B inaweza ikafanya nafasi kama watafeli kuweza kupata mfuniko ambao ni muhimu sana katika shindano la leo. Basi Tala Bintibu, kila mtu aliweza kuandaa kile ambacho anakiona bora zaidi. Ni binti zidi ya wapishi kutoka Ming. Hii hapa ni katika episodi kabisa 17, lakini pia ilikuwa inatokea kitengo pale ZC Production. Sound ya Mgojasoni Follow DJ. Sasa unafikiri ni nini ambacho kinajiri katika episodi inayofuata? Binti atafanikiwa kushinda katika raundi ya mwisho, ili raundi zote ambazo zimepita ameweza kutoa sare. Mimi sina mengi sana kwa leo, omba tukutane katika episodi safi inayofuata ili tupatie majibu ya kile ambacho kinakwenda kujiri katika episodi bomba zaidi. Hii hapa sound ya Mgojosoni, sound ya Follow DJ kutoka ZC Production, jumba la burudani. Kama kawa kama dawa kama kawaizo. Lakini pia utatisha mtu wangu sana kwa kuzidi kulike, kucomment, kushare, kusubscribe ili mambo yazidi kuwafikia watu wengi sana nje na ndani ya Tanzania. Na au sio? Wanasema finito, mimi nasema kamsamida. Yego. Ciao.